Kwa majina mimi naitwa Hamza Jabel, ni wakili kutoka Up Avis Legal. Mi niseme tu kwamba tunavyoongelea issue ya sheria, tunavyoongelea issue ya mtandao, unaongelea kuna hivi watu wanatoa false information. Ukiangalia watu wanafanya cyberbullying, wanawadhalilisha wenzao, wanawadhihaki, wanapelekea ile emotional distress. Kwa upande huu mimi niseme tu judiciary kama judiciary imejipanga vizuri, ndio maana kuna mahakama na upande wa uendesha mashtaka upo, upande wa polisi upo. Maana yake nini? Niangalie tu kwamba kuna sheria ambayo ilikuwa imetungwa hapa nchini Tanzania. Ukiangalia kuna sheria ile mwaka 2015. Na katika ile sheria mwaka 2015 imeeleza tu wazi. Kwa mfano hizi cyberbullying. Kwenye mitandao ya kijamii mmeona juzi analalamika nani huyu Wema Sepetu kuhusu issue ya cyberbullying aliyofanyiwa na Aristote. Ukiangalia sasa sheria yetu hii ya makosa ya kimtandao ya cybercrime ya sheria mwaka 2015. Ukiangalia kifungu cha 23 kiko wazi tu kimeelezea kwamba kutumia mtandao kwa kuweza kusambaza message ambazo sio nzuri kwa watu, kutoa information ambayo unaweza kuona kwa hali moja au nyingine na muathiri mtu mwingine, hasa kupelekea na watu wale wanao share hizi information, maana yake ni kwamba kifungu hiki cha sheria kinakula sambamba nao. Hii ni upande wa sheria, na utaangalia ile sheria iko wazi tunavyosema kwamba kwenye kifungu cha 23 ukiangalia kifungu kidogo cha kwanza, mtu yeyote ambaye anafanya kosa kama hilo na mahakama ikimtia hatiani kwamba amefanya cyberbullying, maana yake ni kwamba mtu huyu atafungwa jela miaka isiyopungua 3 jela. Lakini vile vile anaweza akalipa fine isiyopungua milioni 5, lakini kwa anaweza kaenda zaidi, vyote kwa pamoja, akatoa fine isiyopungua milioni 5 na akaenda jela miaka 3. Inategemea sasa ukubwa au dimension ya kosa kama hili na adhabu zake. Watanzania wengi nafikiri wamekosa opportunity kuelewa na kuweza kufahamu. Sasa sisi watu wa Avis Legal tutumie fursa hii leo kuweza kuambia Watanzania cyberbullying, kuwadhihaki watu, kumzalilisha mwenzie, kumfanya awe na emotional distress, hili ni kosa kubwa sana. Kukaa jela miaka isiyopungua 3 jamani, sio kawaida. Unaweza kuchukulia poa, lakini kukaa jela miaka isiyopungua 3 ni kitu kikubwa sana. Au kulipa fedha isiyopungua milioni 5 sio jambo dogo. Milioni 5 ni hela nyingi sana. Sasa Watanzania wajui ni dimension na ukubwa hii kosa wanalolifanya. Sasa iko changamoto hapa Tanzania sasa hizi. Watu wengi wanafanya makosa kama haya, wanawaziwaki watu, wanatumia mitandao. Nimeona juzi video zimesambaa, wametumia watu wanatumia. Sasa unamfananisha mtu, umeelewa? Sasa haya ni changamoto ambayo ipo kwenye jamii yetu. Lakini mimi nitumie fursa hii kuwaambia tu Watanzania wapendane wenyewe kwa wenyewe, na wanavyoona mambo kama haya watu wakemee. Sometimes inatokea mambo kama haya, watu wenyewe unakuja kugundua kwamba wanasherehekea au wanafurahia matendo kama haya. Sasa jamii yoyote ambayo inasherehekea vitu vya kipuuzi au vya kijinga, unakuta mambo kama haya yanajitokeza. Lakini mimi niseme tu kwa upande wetu sisi, haya kwenye kada ya sheria, sheria iko wazi tu, imesimama straightforward. Ni vyombo husika, vyombo vya dola kuchukua hatua dhidi ya watu kama hao. Nafikiri watu kama hao wakishachukuliwa hatua, wengine watajifunza kwa wenzao. Neno langu la mwisho niseme tu kwamba sisi kama upande wetu wa kada ya sheria tumejipanga, tuko tayari kuwasaidia Watanzania wanaohitaji msaada wetu. Lakini kwa upande wa jamii niseme tu kwamba jamii inaonekana kama inamonyoka. Tuendelee sisi kama vijana, wazee, na kina dada na kina mama, tuwe sehemu ya kuifundisha jamii, kutoa elimu. Kuna mambo ambayo yanaendelea. Nafikiri elimu katika swala la mambo ya unyanyasaji kwa mfano inatakiwa itolewe sana, kwa sababu kuna trending ipo. Lakini sasa hizi mkiangalia nyuma mnaona kuna mauaji mengi sana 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 hapa nchini Tanzania. Ukiona situation kama hii, ukiona kitu kama hiki, ni indication kwamba kuna sehemu moja kuna changamoto ilipo. So tunahitajika tukae kwa pamoja ili tuweze kuona fikra chanya, tuweze kuona jinsi gani tunaweza tukaleta suluhu ya jambo kama hili. Nafikiri ni hayo tu.